Mimi nauliza tu swali moja, vile tuliongea mmefanya hivyo?
Kufanya nini?
Situmuombe msamaha.
24 hours kwani tumefanya nini? Si mtoto
Mlikuwa mfanye nini after 24 hours?
Mimi kitu ile nataka uniharakishie. Leo nimekuambia sina mambo mengi, nataka tu utoe hiyo pesa tumalize hii maneno.
Hata unanga mambo mingi.
Nani Mike, uko na pesa toa upeane daktari tafadhali.
Pesa si shida, pesa nampatia saizi na kila kitu irudi sawa.
Hakuna kitu inarudi sawa. Hakuna kitu inarudi sawa mpaka kila kitu yangu irudi.
Yaani nataka kupatia pesa bado unaendelea.
Wewe peana pesa. Si zako.
Nyamaza Mike. Nyamaza.
Na mbona hukufunga gate?
Nyamaza!
Babe, babe.
Nyamaza! Na wewe sijakupea ruhusa ya kuongea. Unajua hapa ni kwa nani?
Wewe ndo nani?
Unaniguza, unaguza nani? Unaniguza mimi?
Ona.
Wewe ndo nani?
Tafadhali, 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 ona.
Ana udem. Seki udem. Seki udem.
Tafadhali, ona.
Mimi nitaua udem.
Acha Amanda, Amanda please.
Unajua unaongea nani?
Amanda,
Unajua
Amanda please.
Amanda, Amanda, it is not what.
unaongea na nani? Don't dare babe me.
Please, babe.
Please babe nini?
Please forgive me.
Usijaribu.
It is not what you think.
Usijaribu, nimekwambia shut up. Who are you? Na uongee wewe mwanamke. Ongea. Who are you?
Please.
When na nimekwambia
Please, babe. Please, tafadhali.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Watu wangu hapa ni tumemaliza mwisho kama tujaelewana kabisa na mama Mike na Mike, na nimeona ni vizuri turudishe daktari ili tuweze kujua vile maneno tunazungumza. Na Mike, sijarudisha daktari kwa ubaya. Mmesema kwamba mjui mahali gari iko. Inamaanisha kwamba gari ilipotea, si ndio?
Gari haikupotea. Gari kuna mtu ako nayo na itapatikana.
Umesema ni Kate ako nayo.
Juu gari haiwezi potea hivyo.
Sasa nataka tujue kitu imefanya nirudishe daktari, nataka tujue ukweli kama Kate ndiye ako na gari ama wewe ndio uko nayo, si ndio?
Gari si kitu ya kupotea.
Hivyo tu. Ama uko sawa?
Sema tu eh.
Uko sawa na daktari?
Ama kwani wewe ndio uko nayo umeficha?
Daktari. Daktari uko aje?
Yes, mimi niko salama. Namshukuru Mungu ni siku nyingine. Tangu tuachane jana na nadhani vile mmenipigia nikuje, nimekuja kumaliza maneno. Nadhani vile tulikuwa tumeongea, nadhani nilimaliza kila kitu. Unajua leo sina mambo mengi. Mimi nadhani mambo yote niliongea jana na yule ambaye alisikia alisikia, sababu nadhani niliongea Kiswahili na kila mtu hapa nadhani anaongea Kiswahili na anaelewa Kiswahili vizuri sana. Na nilisema kwamba leo nataka nikuje tumalizane tu, na vile umeniambia mmekuwa hapa, mlifika mapema kabla yangu.
Tumefika mapema na mama Mike na Mike ndio walikuwa wamenitafuta wakisema kwamba wanataka wazungumze na Amanda wakiwa peke yao bila mtu yeyote. Mimi nikafanya vile walikuwa wanataka. Lakini
Mmezungumza kuhusu nini? Unajua mimi hii kesi niko nafaa mnihusishe kwa kila kitu. Unajua hapo pia naye ungenitafuta mapema, lakini ni vile nilikuwa nimeshikika kidogo, lakini mlikuwa mnazungumzia kuhusu nini? Labda.
Kwanza nitangulia nikisema ni pole sana daktari, hatukukuhusisha kwa hiyo kesi. Mimi nilikuwa najaribu kufanya vile walikuwa wanasema nisikie pia upande wao. Lakini kitu wamekuja nayo wakisema hapa walikuwa naomba Amanda msamaha, mambo ikuwe sawa, warudi venye walikuwa. Na hiyo msamaha mimi nikauliza hiyo msamaha inakuja namna gani, inakuja kwa njia gani, mko tayari kurudisha vitu za Amanda? Wakasema kwamba vitu hawana. Mike hapa kitu yenye aliongelea yenye alisema anaweza rudisha, yenye anajua ako nayo ni pesa zenye walikuwa wanaongelelea, zenye walikuwa na save za harusi. Hiyo ndio kitu peke yake yenye alizungumzia tu.
Na mkamaliza namna gani?
Lakini hizi vitu zingine akasema kwamba
Mkamaliza namna gani hiyo pesa walitoa?
so tumemaliza kama hatujaelewana tena. Wamekuja nani Amanda hajakubalia hiyo nini hiyo mambo yenye alikuwa anataka, so kidogo tena akakwaruzana hapa kidogo, na nimeona hii maneno sitaendelea kukaa nayo hivi peke yangu, ndio nikaona acha nikurudishe ili tujue venye tunamalizana nayo daktari.
Ni sawa, ni sawa. Mimi nimefika, ingawaji ungeniambia mapema tupatane wote kwa pamoja ili tujue. Unajua ukipata story katikati, unajua si vizuri. Nilitaka hii kesi sababu mlikuwa mmenikabidhi mimi, kila kitu ambaye inaendelea ni vizuri mnanihusisha ndio nijue nini na nini inaendelea. Lakini
Tunakuhusisha aje? Si ilikuwa sisi ndio tunakuja kuomba msamaha. Sasa tulikuwa tukuombe pia wewe. Kwa tumekuja kuomba Amanda msamaha na akakataa kusikia hiyo msamaha.
Mike.
Sasa tungefanya?
Mimi nimewambia kuwasamea na wasamea, bora tu mnanirudishia vitu zangu. Hivyo tu.
Amanda, hii kesi vile mmepatana na hao watu mlikuwa mnazungumza kuhusu nini?
Sasa daktari anaongelea hapo juu ya nini? Yeye kwani yeye pia ni wa familia?
Nini hiyo?
Vile mmepatana nao mmekuwa mnazungumza kuhusu nini na mmemaliza namna gani?
Walikuwa wanataka kuniomba msamaha. Wakaniambia watanirudishia vitu zangu, of which Ni kama waelewi vile wananiambia. Mara wako nazo, mara hawana. Na watarudisha. Mike anasema anajua mtu mwenye anaweza kuwa nayo, anashuku Kate ndo ako nayo.
Wamekuja nazo.
Hiyo gari wewe daktari inabidi ujue mwenye ako nayo kwanza.
Anashuku ama anajua, unajua? Anashuku ama anajua?
Wewe uko sure ni Kate ako nayo ama una juko hapa? Hebu jibu.
Hiyo gari hiyo msichana anaweza kuwa nayo. Mi hiyo maneno.
Anaweza kuwa nayo ama uko sure?
Ako nayo. Kama si yeye mi sijui.
Amesema Kate ndo ako na gari.
Juu gari haiwezi potea.
Lakini
Alafu
Na sasa kutoka
daktari, mi naulizia Mike, hebu nyamaza kwanza daktari.
alafu huyu
Naomba, si wewe unajua mahali hizo vitu ziko, mbona usituambie?
si ati atuambie.
Juu kila saa unatuambia ati ziko,
Si ati atuambie.
Anataka everything to come out from the horse's mouth.
tuko nazo.
Kama ni Mike alikuwa involved, si yeye mwenyewe ndo atuambie.
Na kazi yake basi ni kazi yake ni nini?
Atatuambia mwishowe kama
Kazi yake ni nini?
Nani huyo?
ni ukweli ama ni uongo.
Nani huyo?
Nani Mike, tulikuwa hapa na Kate. Kate akiwa hapa huku, mbona huku unamwambia kwamba ako na gari? Unangoja time hayuko na unasema ako na gari.
Hayuko.
Si nilisema hivyo. Nilisema hivyo.
Ulisema wakati alikuwa hapa kwamba ako na gari.
Yeye ndiye anaweza kuwa nayo obvious. Juu mimi sina gari.
Na mbona wakati yako hapa usemi kwamba Kate wewe ndio uko na gari, toa gari?
Mimi natoa wapi gari? Ah, hiyo labda lazima nifanye uchunguzi nihakikishe vitu zako zimerudi zote.
That means unafanya uchunguzi wapi na wewe ndo uko nazo?
Mimi nauliza tu swali moja, vile tuliongea mmefanya hivyo?
Kufanya nini?
24 hours.
Si tumeomba msamaha.
24 hours kwani tumefanya nini? Si mtoto
Mlikuwa mfanye nini after 24 hours?
si alikuwa anasema urudishie pesa yako.
Alikuwa aseme tufanye?
Mrudishe vitu zangu, si pesa peke yake, kila kitu changu.
Si ni pesa yako? Mimi narudisha kitu yenye niko nayo.
Sasa nibebe nyumba kutoka nyumbani.
Nini yo?
Kitu yenye niko nayo ndio narudisha.
Eh.
Uko na nini unarudisha?
Uko nayo nini?
Si ulikuwa unataka pesa?
Pesa, gari, documents, laptop, hard drive, kila kitu.
Hizo vitu zingine mimi sijui. Sasa ukianza kuongeza hizo maneno zingine, sijui ma hard drive, sijui ma document, nimekwambia lazima tutachunguza tujue nani ako nazo.
Na we mtoto wangu, hii hard drive ina ni nini?
Gari nimekwambia ni huyu msichana. Ah, ni kitu fulani hapo madhi sitaki kujua hata.
Hmm?
Vitu si za maana.
Si ya maana. Na kwa nini anang'ang'ania ako ka hard drive?
Mimi sijui. Sijui iko na nini yake.
Mimi swali nimeuliza tu vile tuliongea jana, mmetimiza yale tuliongea? Hapo ndio mimi niko nauliza tu hiyo swali rahisi, nadhani hiyo hakuna mtu atashindwa.
Mtoto wangu, kama una pesa wapatie. Mi sina document yoyote. Kijana wangu pia ana document yoyote, na gari yenyewe pia anasema hana.
Masa
Pesa yenye walikuwa anasema ndiye anasema ako nayo.
Msitake nifanye kitu kibaya. Mimi ni
Wewe fanya tu kenye unataka daktari, hata si tumechoka.
msitake nifanye kitu kibaya.
Fanya.
Nimetaka tu vile tuliongea mumetimiza yale tuliongea jana.
sasa umeanza kututishia ama?
Wewe unatutishia, unajua mahali natoka pia mimi. Pia huko kwetu kuna wazee tu kama wewe. So usijaribu kunitishia na usitishie kijana wangu.
Mwambie.
Hmm? Pia huko kwenye tunatoka huko nyumbani pia kuna wazee kama wewe.
Wazee.
Hmm?
Si wewe peke yako mzee.
Lakini mimi kitu ile nauliza, mumetimiza yale tuliongea?
Unatuambia masaa 24.
Mimi hiyo ndio swali nauliza hii.
Si mjibu tu swali simple.
Eh, si tulitimiza. Nini hatujafanya?
Si ako na pesa yake anataka kumpatia ni nini tena
Atuambie.
Si
mnataka kwa mtoto wangu?
Pesa yake nini?
pesa peke yake.
Sio tuliongea, kwani kile tulikuwa tunaongea hapa iliisha?
Kitu gani?
Ye tuliongea.
Mzee, mzee
Gani?
Si tumeongea tukaomba na msamaha, nikamwambia kama ni hizo maneno za hizo
Mike, Mike, wacha
Kila kitu, si ati ni pesa
kitu gani?
niambie huyu mzee, mzee,
peke yake.
Vitu kama nini?
kama unajua mahali hiyo gari iko, toa hizo document, sema mahali ziko, uzivute.
Ai.
Sinaonanga mnazivuta, mbona usizivute ulete hapa?
Achana mambo hiyo mzee. Mimi hizo mambo za vitu za nyumba sijui nini sijui nini, wacha nikwambie ukweli. Hizo vitu tukirudi pamoja si ni zetu, zile zetu zilikuwa.
Tukirudi pamoja wewe na nani? We na nani? Hebu tu hiyo kitu kwa akili yako kabisa. Na unipe tu vitu zangu tumalizane.
Lakini hiyo wakati si vitu zangu zilikuwa zako.
Me and you, we are done.
Ah. And done how?
Hakuna Mike and Amanda ever again. Nipatie vitu zangu, shwi, you leave. Final.
Ah. I already leave.
Kijana nakuona uko na pesa, mbona usitoe hiyo pesa? Sababu naona uko na pesa kwa mfuko.
Pesa nitampea.
Mimi uko na pesa?
Eh, pesa si ndio nimemletea. Tumalize hii maneno.
Na mbona hujatoa mara ya kwanza? Venye mlikuwa mnaomba msamaha Amanda.
Yeah?
Nimeona uko na pesa kwa mfuko.
So alikuwa anaficha arudi nazo.
Toa hiyo pesa, toa hiyo pesa tumalizane.
Si kwanza tulikuja kuomba msamaha ndio tumalizane, ndio upewe pesa yako, na si
Alafu ikikata msamaha mrudi na hizo pesa, si ndio?
Na
tunaweza rudi nazo, si tunaweza rudi nazo.
Sitafuatilia.
Ah, hiyo pesa ilikuwa nikupatie. Kama ungeanza kupayuka payuka, huyu msichana ako na roho ngumu. Angetusamea tu maneno irudi sawa. Pesa ningempatia.
Na sasa saa hizi umpati?
Irudi sawa aje?
Na si huyu mzee afanye kazi yake, si tunaomba mzee afanye
Sasa hii
Mimi niulize tu swali moja, hiyo chanzo ya msamaha ni nini?
kazi yake.
Mnataka hiyo msamaha ikuwe na mafaida gani kwenyu?
Si kila mtu awe na amani kivyake, ha?
Unajua msamaha ni kwa hiari yake, sio ati mnalazimisha, sababu vitendo na maovu ambayo mmemfanyia, hiyo ni hiari yake mwenyewe aamue kwamba atawasamea ama hatawasamea. Hiyo si ati mnamlazimisha ama ni namna gani?
Ndio hiyo.
Mi nilikuja hapa na madhee.
Hatujamlazimisha, na yeye mwenyewe alisema ametusamehe, lakini
Nilikuja hapa na madhee atusamee.
Nitawasamea mkinirudishia kila kitu.
anataka mali yake, ndio.
We mzee, nilikuja hapa na madhee ili atusamee juu mambo irudi sawa, hata kama ni kama pale tunaweza rudiana, kama tunaweza ikakataa.
Nani? Urudiane na nani?
Kukataa nikaachana na yeye. Na ilikuwa nimpe pesa yake hiyo masaa.
Urudiane na nani? Eh.
Mimi kitu ile nataka uniharakishe. Leo nimekuambia sina mambo mengi, nataka tu utoe hiyo pesa tumalize hii maneno.
Hata unanga mambo mengi.
Nani Mike, uko na pesa toa upeane daktari tafadhali.
Pesa si shida, pesa nampatia saizi na kila kitu irudi sawa.
Hakuna kitu inarudi sawa. Hakuna kitu inarudi sawa mpaka kila kitu yangu irudi.
Yaani nataka kupatia pesa bado unaendelea.
We peana pesa. Si zako. Yeah.
Mike, wachana na hizo pesa, tuende tutafute hizo document anataka pia zote. Wacha kuchungulia hivyo, unachungulia nini?
Pesa yako ndio hii hapa, mganga.
Kwa hiyo Mike ulikuwa umekuja na pesa na umenyamaza. Hausemi. Sasa msamaha mlikuwa mnataka msamehewe aje kama umeweka pesa na hutaki kusema ukweli uko na pesa ya kupea Amanda?
Pesa ilikuwa nimpatie hiyo masaa, saa kama anapayuka payuka, hata sasa nataka kumalizana na yeye saa hii. Hizo zingine nitamtumia kwa simu. Nitampatia. Si nimempatia pesa live mkiona. Mimi nisione mtu
So hizi ndio pesa zile zenye ni za nini zenye ulitoa kwa nini kwa saving account ya nini? Ya harusi ama?
ni hizo. Na zingine ziko kwa simu nitamtumia. Huyu mganga ni kama
Hii umesema ni ngapi?
350.
Ingine iko wapi?
350.
350 na ilikuwa 7,000. Ni 700,000.
Si nimemwambia nimesema nitatuma hizo zingine na wewe.
Nimekuambia tunamalizana saa hii. Hiyo ndio kitu ambaye kama usikii Kiswahili nimesema.
Si amesema atatumana hiyo ingine.
Atatumana. Si atume saa hii, tunataka tumalize mambo ya pesa hiyo. Kwa sababu amekuja kulipa, alipe.
Sasa hizi siwezi kuwa shida na pesa.
Toa tu simu ni ulipe hiyo pesa. Yeah. Hizo ni 350. So kwa hivyo inabaki 350.
Mike, mtumie 350 tumalizane. Kwani wanaona ni kama tuna shida ya pesa? Hata mganga anatudharau. Naona venye amejivaa.
Wewe mtumie pesa yake tumalizane hapa saa hizi. Ile namba yake ni gani?
Kwani unanga namba yake?
Peana huko simu weke namba.
Peana tu simu aweke namba yake.
Amanda, peana namba.
Weka namba, weka namba.
Upewe hizo pesa zako utuachilie twende.
Weka namba.
Tukuache na huyo mganga wako huyo fake.
Nani maadha kuna mganga hapa. Huyu si mganga.
Ni daktari.
Mimi nitaendelea kurekebisha, huyu si mganga, kwa tuna heshima.
Na sasa mganga na daktari wa kienyeji si ni mganga?
Mzee wa kijiji. Lakini huyu mzee ni kama anajua mambo zingine za ajabu ajabu hapa.
Ama wanafanyanga nini? Si ni kazi moja?
Nataka kwanza tumalizane hiyo kwanza ndio tuende kwa chapter nyingine, sababu kuna vitu ambaye nimekuwa naamulika na sio mzuri. Kuna vitu ambaye imejitokeza hapa katikati, na maliza tu kutuma kwanza, maliza kutuma hiyo kwanza. Kuna mambo ambayo imejitokeza hapa.
Sawa.
Sawa. Sionyeshane message.
Si message itakuja kwa simu yake. Tena anza kumuonyesha nini?
Kwani nataka aonyeshe huyu ni daktari ama mganga namba yake? Wacha kunini mtoto wangu.
Kwani mimi nitatafuta mganga nimpeleke wapi ana?
Pesa mnasema mmetoa wapi?
Daktari anauliza swali.
Hii pesa mnasema mmetoa wapi?
Si ni pesa ile harusi alikuwa anataka nimemletea.
Sababu unajua mimi huwezi nidanganya. Hii pesa nauliza tu umetoa wapi?
Kwani pesa inatoka wapi? Si pesa nilikuwa nayo.
Hauna kazi Mike, ulitoa wapi?
Si pesa nilikuwa na save.
Kwani huko unamlipa?
Ulikuwa una save pesa gani?
Kwani huko unamlipa?
Kwani mimi pesa kwa hivyo nilikuwa nakaa tu hivyo tu.
Sikuwa namlipa. Whatever he needs nilikuwa nampea.
Oh.
Eh.
Nilisave pesa hadi hiyo
So ulikuwa hata ukitaka kiatu ya mtoto, si nilikuwa kutumia exact hiyo kiatu na unanunua naiona.
So ulikuwa unatutumia
pesa yako umepata,
Unless alikuwa anaenda na
hata wewe.
pesa
bargain.
Amanda.
ukishapata hakuna haja ujue penye inatoka.
Amanda, tulia tu.
Ushapata pesa wewe tulia.
Tulia tu, tulia tu daktari aongee nao.
Hii pesa hawa watu si ile ambayo ilikuwa kwa account. Hii pesa si ile ambayo walichukua kwa account. Nataka tu waongee ukweli, hii pesa mmetoa wapi? Sababu si hiyo ambayo pesa tulikuwa tunadai.
Pesa penye ilitoka, hata ikitoka kwa mashetani penye nilitoa nimempea pesa yake.
Si haja si mlikuwa mnataka pesa.
Kitu ya muhimu amepata pesa.
Si ndio amepewa?
Mambo penye nimetoa wewe achana nayo. Pesa ni yangu.
Nikuulize tu swali, mko na nyumba za kupangisha mahali?
Yes, niko na Airbnbs mingi za my dad.
Nani ndiye anasimamia?
Nilimweka in charge. Yeye ndo anakuanga in charge.
Pesa huwa inaenda kwa nani?
Inaenda kwa dad direct, kwa akaunti ya dad. But yeye huwa anaenda na confirm, anawakumbusha wanafaa walipe tarehe fulani hivyo.
Wewe si tushamaliza kila kitu hapa, sisi tunaweza enda mama.
Ana make sure vitu ziko safi.
Bro, tafadhali
Kaa tu chini, kaa chini.
Sisi tunaweza enda.
Si ukae chini kwanza tumalize.
usiende mahali. Mbona unataka kuamuka bro?
Juu bado kuna vitu zangu mingi sana hujamaliza. Sijui unaenda wapi.
Si nimekwambia zingine tutafanya uchunguzi.
Hakuna, kaa chini Mike, no usitupandishe hasira sahi. We are very calm today.
Hebu kaa tusikie hiyo.
Usilete hasira.
Pesa yako nimekupatia, sijui unaanza kusikiza sikiza huyu mzee ya nini?
Tumetulia Mike.
Huyu mzee sijui unamsikiza sikiza hapa ya nini?
Nilikuwa nauliza tu swali.
Inabidi tuende, tushampea pesa.
Unasema hiyo nyumba pesa huwa inaenda kwa akaunti ya mzee.
Tubakishe hizo vitu zingine tutamtolea ushahidi mbele.
Yes, inaendanga kwa my dad direct. Hiyo pekee ndo tulifungua.
Mwisho mliangalia lini?
My dad sijui aliangalia mwisho lini juu anakuanga very busy. At times hata huwa anasahau kuangalia juu mimi ndo aliniacha in charge, na mimi mtu mwenye nimeacha in charge pia na mtrust. So hata mimi sishughuliki juu kama account dad ndo ako nayo, kuna mtu anaweza chukua pesa. Sisi tafika tu whether we confirm or not and we trust this person, siko tu sawa.
Unajua ni kwa nini nimekuuliza hiyo swali?
Sijajua bado.
Ha?
Hiyo pesa ambayo walitoa kwa akaunti walikuwa wameshatumia. Hii pesa wametoa wapi?
Si hizi. Mike, pesa zangu za harusi ukatumia. Hizi umetoa wapi? You don't have an existing job.
Kwani nakupea tena pesa unaanza kusikia tena vibaya?
Hauna kazi. Hakuna mahali umepanda mti yenye na mwaga pesa unaenda kuokota.
Nimekupea pesa.
Tuambie hizi pesa umetoa.
Wewe kama hutaki pesa tupatie pesa.
Yaani nakupea pesa pia unaona unashindwa, unaanza kuniambia nimetoa wapi?
Siwapei, ni mniambie mali umetoa.
Kwani uko unataka pesa?
Si pesa ni za Mike.
Najua sababu mmekataa kuongea, wacha mimi niwaanike sababu mnasema huyu daktari ni fake. Na sasa mimi naye nataka nianike mambo yenyu. Hiyo pesa si huwa inawekwa kwa account.
Mimi sijakuita fake, wewe ni con man.
Na huyu kijana ndiye huwa anasimamia. Huyu kijana alifanya ukora kwa hizo nyumba.
Eh?
Aje? Na he doesn't have the account.
Wewe mzee unaanza kuongea nini hizi hapa?
Wewe nyamaza Mike.
Si nimepeana pesa, mbona unaanza tena kusema mambo ya pesa hapa?
Nyamaza tusikie ukweli. Mbona akianza kusema ukweli unaanza kusimama unaleta vurugu?
Mimi sileti vurugu, mimi hata nimetulia.
Kalisha. Kalisha chini. Kaa chini.
Daktari kaa
Lakini huyu mzee akianza kudanganya hapa tena.
Kaa chini Mike.
chini bro, kaa tu chini daktari.
Mzee unatengeneza vitu vizuri, unaharibu, sijui uko wapi.
Kaa kidogo hata tunatoka saa hii tuachane.
Daktari umesema pesa ametoa wapi?
Si inabidi tuende.
Hiyo pesa huyu kijana kwa hiyo manyumba amefanya ukora fulani.
Vitu wacha tunaomba msamaha lakini ana
Ukora gani?
Huyu kijana alibadilisha akaunti, huwa inaenda kwake hizo pesa.
account gani?
Guy!
Mimi najua kubadilisha hizo vitu.
Mike!
Si huwa
Amebadilisha lini daktari? Kwani hii kitu hujajua? Alibadilisha lini? Hivi karibu ama kitambo?
Wapi?
miezi 3 imepita.
Hey.
Account gani? Mimi.
Watu huwa wanalipa nyumba, huwa inaenda kwa akaunti yake.
Mike.
Wacha kuita mtoto wangu.
Nisimwite kwa nini?
Unamuitia nini?
I trusted him.
Eh?
Mnaweza enda aje kubadilisha account? It was all your idea.
Hakuna account umebadilisha.
Juu wewe ndo unampeanga hizi feedbacks za kubadilisha badilisha vitu. Si ndio?
Oh, mimi ndio unaona mimi ndio mkora.
Huyu ananga akili, angefikiria kitu kama hiyo.
Unadhani kubadilisha account?
Hizo miaka zote tumekaa naye, mbona kubadilisha with the first month or the second month?
Akili mingi
Mbona abadilishe hivi majuzi majuzi?
Sasa kama ulipi mtoto wangu nilikuwa unataka afanye nini?
Kwa hivyo hivyo ndo ulikuwa unataka. How to win, how to take money from me, si ndio?
Mimi hakuna account nimebadilisha. Hizo pesa ni zangu na nilikuwa na save.
Mike, hizi pesa umetoa?
Una pesa za BNB za babangu.
Huyu mzee ni mkora. Ai, BNB gani?
Pesa ya BNB ya mzae.
Hizo vitu ni kama zilikuwa zetu hiyo time. Sasa mbona hiyo time vitu
Umeinterfere mpaka na details za babangu.
Ah.
Hata za harusi bado hazijarudi, si ndio?
Huyu mzee sijui anatoa wapi hizo maneno zake.
Hakuna, ni ukweli.
Kwani wewe umeangalia hiyo account?
He can't lie.
Hebu angalia hiyo account.
He can never lie.
Hii pesa ile uko nayo kwa akaunti milioni 10 umetoa wapi?
Hey.
Eh?
Na ufanyi kazi, unafanya kazi gani?
Mi niko na savings.
Saving ya pesa gani?
Mi ni kijana nilikuwa nimeanza kujipanga. Unadhani mimi mtu hivi hivi?
Unajipanga na pesa gani?
Mzee hata anajua mambo ya account. Huyu si ni mzee tu. Sijui nani anampea hizo information. Yaani mzee ako upande, yaani kila kitu anataka tu kuharibu, kuharibu, kuharibu.
Si kuharibu, ni kuongea ukweli.
Mimi nataka niwaanike.
Nikitengeneza anaharibu.
Ni kuongea ukweli Mike.
Juzi anakuja anaanza kuleta sijui story za madhe, sijui mtoto wangu nini.
Mike, ni kuongea ukweli.
Wewe umeharibu kila kitu.
Usijaribu kuingilia mzee.
Mimi hata
Usijaribu acha haribu kila kitu bora tusikie ukweli.
Mike, unakubali hizo pesa mali zimetoka, mali daktari amesema ndio mali zimetoka?
pesa ni savings zangu na nimesema ni savings zangu na usiniulize tena.
Hakuna savings uko nazo. Hizo ni pesa zangu umekuwa ukitumia Mike.
Huyo hata niko na swali nataka, huyo mzee anagonjeka pressure.
Yaani mimi nakuja vizuri na kuomba msamaha na upole unani
Ako na pressure.
Imechukua muda gani?
pressure gani?
Sukari yake hey.
Hiyo ugonjwa imemsumbua kwa muda gani?
Huyo mzee ameishi maisha yake, lazima angepate magonjwa sahihi.
This is the second year. Eh.
Ilikuja namna gani?
Mzee ako na pesa.
All of a sudden tu mi alianza kuniambia feel vizuri, kumkimbiza hospitali tunapata ni pressure inapanda. Sukari yake iko juu, iko juu. Mi hata nikashangaa juu The past years hajaikuwa na complication.
Watu wakizeeka
But in these 2 years it has been hectic.
Wewe unaona tu
Kidogo kidogo ukimtrigger kidogo hivi kasira kadogo ishapanda. Kasira mimi hata hii story siwezi taka kumguzia, na ndio maana mpaka sasa sijamguzia. Na ndio maana hata akinipigia simu sizishiki, akinitext respond. Juu nikimwambia hiyo itakuwa too much, he won't hold it. Atakufa. Na chenye huwa ananipangia ni kuona tu babangu amekufa. Mike, you are a son of a devil.
Mungu akiamua kuchukua mtu amemchukua.
Wewe ni mtoto wa shetani. Kwa sababu wewe maovu zote unataka kunipangia kuniulia baba.
Ah, mimi nakulia je sasa?
Babangu.
Kuna swali ile nataka nikuulize. Hiyo ugonjwa unasema imechukua miaka 2. Na wewe unaona tu ni ugonjwa wa kawaida.
Okay, unajua tukienda hospitali ukiambiwa hii ndio shida, sisi tunakubali tu, tunaanza treatment. Tuna hope tu.
Na nikikwambia kuna mkono wa mwanadamu ambaye unahusika hapo ndani.
Hey, tena.
Eh?
Sasa nani anaweza ua mtu ako US ati sasa tuanze mtu ako US huko hata amekaa ni kama zile chakula za huko ndio zinampea hizo mapressure.
Nani anamjua?
Nikikwambia kuna mkono wa mwanadamu ambaye unahusika hapo kwa hiyo magonjwa, wewe unaamini?
Na uzee. Mzee ashazeeka.
Mimi nitakuamini mzee kwa sababu nimeona kazi zako.
Shaishi maisha yake.
Hii ugonjwa kuna picha ambayo ilichukuliwa ya baba yako. Na hii ugonjwa alisukumiwa ili akufe aondoke kwa dunia.
Hey!
Mzee, kwani wewe ni FBI? Kuna masiri.
Daktari na nani huyo?
Ati unasema nini mzae?
Ati unasema nini? Mko na nani?
Mike.
Sio maneno ya Mike, wacha kuita mtoto wangu.
Mike.
Wacha kuita mtoto wangu.
Mimi sasa mimi nikiwa na picha babako napeleka wapi? Kuhusika nini?
Daktari, maneno inafanyika na nani?
Isikuwa umehusika hapa.
Kwa hiyo unafanya hivi ni kama babako amekufa.
So if you are planning to kill my dad, I'll kill you before you kill my dad.
Watu ambayo wamehusika wako tu.
Eh?
I can't lose all my parents.
Mimi siwezi ua babako, namuua nimpeleke wapi?
Heri mamangu alikufa na kitu tulijua ni nini imemuua.
Ule ni mzee ashaisha maisha yake. Nani?
Wewe kawe ndio umehusika kwa kuua babangu, kutaka kuua babangu.
Ai.
I swear.
Huyo ni mzee.
I swear Mike, nitadeal na wewe.
Utadeal na mimi sasa mimi kwani naweza uaje mtu ako US?
I swear I'll deal with you.
Kwani namtumia magunu huko?
Heri nikuwe na mikono yangu. Heri nikuwe na mikono yangu.
Sasa nitauaje mzee mwenye ako huko?
Babangu hawezi kufa nikiona.
Kwani
Ebu.
Babangu hawezi kufa
Naomba
namtumia ma FBI?
nikiona.
tu utulie, naomba utulie nikuelezee.
Amanda, tafadhali naomba. Ebu acha nipigie mtu wa Mungu. Juu sasa hii naona ni kama sasa mnataka kuingilia mtoto wangu na wewe na huyu mganga wako mnaweza niulia mtoto wangu.
Oh, kwa hivyo anasema nilichukua picha nikapeleka wapi?
Wacha nipigie pasta.
Oh, hivyo ndio
Na mimi wacha
Hii maneno
mnamaanisha?
nimalizie kuongea tu.
ya picha ndio nataka kusikia kutoka kwa pasta
Kwani
Hawa watu wacha nikuambie sasa ukweli, sababu hawa watu ni watu ambayo
wangu. Wewe umeleta mganga lakini mimi naamini pasta.
huyu mganga ni kama
wamekupangia vitu mingi sana.
Unasikia?
Na vile nakuelezea kwamba hii ugonjwa ya mzazi wako ni ugonjwa ambaye ilisukumwa ili aondoke kwa dunia ili usumbuliwe. Unajua sababu yeye ndio mtu ambaye anakutetea.
Sikia vitu zenye huyu ndiye anataka kukusumbua ama ni sisi?
si kama amesukumiwa na watu wa kwao ni shauri yao. Sasa
Amanda, huyu ndiye
Watu wale walihusika ni
si
anakutaka ama ni sisi?
hawa, si ati watu wengine ambaye niko naongelea.
Si ni hawa?
Sasa mzee umesema nani amemsukumia ugonjwa?
Si
Labda ni huyo mzee amemsukumia babako ugonjwa ndiye
Watu wa kwao.
mnajua vile mlifanyia huyo mzee.
akuchukue.
Sisi si hata tunajua mzee.
Na uko na adabu unaongea.
Sisi tunaonanga picha.
Unaongea na unataka kuniulia babangu.
Eh?
Wewe kwa nini unaleta mganga ndiye uwe mtoto wangu?
Ati sasa sisi
Nyinyi mlienda kwa nani ndo mnataka kuniulia babangu?
Wapi? Mimi mwenyewe hata sijui babako anafanana aje.
You two are involved.
Unasikia?
Mniambie, huyo pasta wako hata ndo mwenye amepanga hiyo yote, si ndo?
kwetu ni watu holy.
Aja hakuna kitu amepanga.
Si kwetu hatuna hizo.
Unataka kuniulia babangu ndo nini ifanyike?
Sasa mtu anaweza uaje babako mwenye ako US?
Kwani ulikuwa unataka babangu akakukataa?
Mimi hata najua babako.
Ama he's too cute ndo nataka kumuua asipate bibi?
Mgani?
Nani huyo?
Eh?
Uliza huyu mganga wako labda ndiye anataka kumuua ndiye akuchukue.
Huyo mzee? Huyo mzee ati kitu cute.
Hakuna. Mniambie mahali mnataka kupeleka babangu.
Ameona mali kwenyu ndiye akuchukue wewe.
Mniambie ni nini mnataka kufanyia babangu saa hii.
Mi hata nani mimi?
Na wewe nini unataka kufanyia mtoto wangu mkiwa na huyu
Mi babako
Mtoto wako
mganga wako?
namfanyia nini?
namwachanisha. Kuna kitu kingine tunafanya na yeye.
Mi hata
Huyo hata
Enda na huyu mzee.
ukiniacha kwa nadhani nahangaika.
hakuna kunegotiate.
Enda na
Hata
Kwani unaona kama niko na
huyu mzee wako.
angekuwa mtoto msichana sidhani hata kama angeolewa.
shida? Unaona kama nahangaika venye niko hivi?
Wewe
Kumbavu, unaniambia nini unasumbuka?
Nahangaika. Mi nahangaika.
we
Na
Shati iko na mashimo.
nini?
shimo gani?
Hakuna kitu kona ya maana.
Wewe si ndio umerarua hii shati?
Kama hii nguo si mimi kukununulia, si ungekuwa unatembea na madangari.
Mgani? Wapi?
Unakuja kuniambia nini?
Mi sihangaiki venye unafikiria.
We usinilete.
Mnataka kuniulia babangu na mpate pesa.
Baki na huyu mganga wako.
Pesa gani? Pesa tunatafuta.
Baki na huyu mganga wako.
Hakuna pesa mnapata.
Saa hii niko na pesa venye nataka.
Na babangu hakuna mali anakufa.
Eh?
Hata hii pesa unafaa kuleta.
Na sikupati.
We, unaguza mamangu wewe.
No, usijaribu kuniguza.
Hapana, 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 hapana.
Wewe. Huyu msichana nitaua mimi. We.
Amanda, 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 tafadhali.
Ah, we.
Mimi sitaki kujua ni mama ama si mama.
Amanda, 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 Amanda,
Ah, madhe achana na yeye utamuumiza.
Unaguza nani wewe?
tafadhali.
We, acha.
Unataka kuni
Amanda, please.
We.
Amanda, tafadhali. Amanda,
Kataza mambo ya vita,
We.
tafadhali tulia.
nilikukataza mambo ya vita.
Jaribu.
Usijaribu kupigana mamangu.
Jaribu.
Mamangu atakuumiza vibaya sana.
Jaribu.
Tafadhali. Mama Mike. Unataka kupigana pia wewe?
Jaribu. Hata mimi nataka kupigana.
Kaa chini, nilikukataza hii mambo.
Yaani ati sisi kwetu hatunanga hiyo mambo za vimila za unauaje mtu mwenye ako US?
Kwa nini ananiwekelea maneno yenye sijui? Mimi nataka kuua babake, kwa mimi namjua. We.
Ai.
We?
Kaa chini tu, sababu naona hawa watu mahali imefikia. Mimi sasa nataka nichukue mkondo mwingine tofauti.
Chukua.
Sababu naona nikibembelezana nao, nataka nichukue mkondo ingine tofauti.
Chukua ya haraka
We mzee,
Chukua.
upesi.
huyu mzee anajiona aje sasa?
Chukua, hata mi napigia huyo pasta wangu.
Sijui mbona mnaamini huyu mzee.
Mpigie. Tuonekane Biblia yake ni tofauti na
Simlete mtu mwingine, hata lawyer.
We.
Mzee, ni mtu wa Mungu.
Nataka nichukue mkondo ingine.
Huyu ni
Ganga ama ni nini?
Na unajua huyo mzee ilikuwa hii tuko mwezi wa
mchawi.
Nini analeta hizi makesi hapa?
ngapi? Ilikuwa hata mwezi wa 8 afiki.
We.
Hiyo mzee ilikuwa mwezi wa 8, angefika mwezi wa 8.
Nani? Eh?
Mzee, tafadhali.
Yes.
Babangu asikufe.
Hiyo mi nitashughulikia hiyo, utanipea picha.
Wacha akufe akuchukue.
Leta mtu hapa.
Hata usijali, hata nikitoka siendi nyumbani. Hata mi naenda kufanya kenye naweza fanya.